Tendea ndani ya wiki hizi, amesema ni vyema akashuhudia japo kwa ufupi kile ambacho Mungu amemtokea tendea ili tuweze kumtukuza Bwana Yesu pamoja naye. Karibu ushuhudie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu kwa maombi haya yanayotembea nyumba hadi nyumba kila Jumatatu. Tarehe 18 Jumatatu niliomba watumishi waje wanifanyie maombi nyumbani kwangu.
Ongeza, sogeza maiki hivi ili usikike kwa nguvu. Ehe. Tarehe ngapi?
18.
Tarehe 18 kuna maombi yale ambayo ya nyumba kwa nyumba yanayoendelea kanda za huku za watu wa huku Mwanzo Mgumu na vitongoji vyake. Sasa naye anaishi Mwanzo Mgumu, kwa hiyo tarehe 18 ilikuwa ni ratiba ya nyumbani kwake kwenda kuomba. Ehe, watumishi wakaenda wakaomba. Ehe.
Basi ilikuwa Jumatatu pia ya maombi ya kwa Mama Bilgeria yenye siku ya zamu yake Jumatatu. Sasa ni asubuhi ilikuwa.
Kwa hiyo Jumatatu akaomba, ukakaa wiki moja mpaka Jumatatu nyingine asubuhi. Hayo maombi huwa yanafanyika kila Jumatatu jioni saa 10. Sasa hiyo ni Jumatatu ya pili, utapiga mahesabu tarehe 18 mpaka Jumatatu inayofuata hapo kwenye tarehe 20 na asubuhi ishirini na ngapi? 25, ishirini na ngapi? 25 ya asubuhi, yuko nyumbani kwake. Kimetokea nini?
Alikuja mdada nilikuwa namsuka hapo nyumbani.
Alikuja mteja wake. Huyu ni msusi, anasuka kweli, anasuka. Anasuka huyu, sijui niseme, lakini anasuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akiamka asubuhi tu anakuta foleni ya watu wanataka kusuka. Kwa hiyo alikuja mojawapo nyumbani asubuhi ili amsuke.
Ghafla akaja mama mmoja ambaye
Wakati unaendelea kusuka, akaja mama mmoja
anatokea Mungi.
Anatokea mtaa wa Mungi huko.
Akaanza kusema, Madoli.
Akaanza kukuita wewe Mama Doli.
Kwa kweli hiyo kazi yako unayo kusuka inakuponza, yani vita vikubwa tunavifanya kupitia kazi yako
Hiyo ya kusuka.
Lakini sasa yani huko pale nyumbani kwangu kuna bomba la jeshi. Akawa anashuka anakuja nyumbani kwangu huko anaongea hayo maneno.
Anaingia uwanjani kwako.
Alipofika tu uwanjani, ghafla nguo ya ndani, yani ni pensi.
Alivaa pensi.
Kwanza kwa nje alivaa gauni kubwa kama
Alivaa gauni kama hilo. Na ndani alivaa pensi.
Alafu kuna kanga alivalia huko. Kwa hiyo wakati anashuka ile bomba akaja kafika uwanjani kwangu, ndo anasema, Madoli, kwa kweli hiyo kazi yako unayofanya kusuka tu inakuponza. Mambo mengi tunakufanyia kupitia hiyo kazi yako. Lakini sasa ndani ya wiki hii tunashindwa. Kila tukija kufanyia vitu tunaona moto, ghafla ya nguo ya ndani ni pensi ikadondoka.
Pensi likadondoka. Likampwelepweta. Akachomoa miguu sasa.
Akachomoa miguu akaiokota.
Akaokota.
Ghafla tena anapanda kwenye kibaraza, ingie kwenye kibaraza changu.
Anafika kwenye kibaraza chako pale.
Sketi ya ndani pia nayo ikadondoka.
Sketi. Sketi aina gani?
Sketi ya shule ya sekondari, damu ya mzee.
Sketi ya shule ya sekondari. He. Kumbe wakati mwingine anajifanya wa kusoma. Ikashuka.
Ikashuka basi pale, si tukawa tunamwangalia tu jinsi anavyoongea ongea, kuokota zile nguo zake akazikusanya, akaenda kwenye kiti akakaa kidogo tu, ghafla huyo akaamua akaondoka.
Akaondoka.
Sasa yule mwenzangu akawa ananiuliza, moto gani sasa kauona? Nikamwambia hivi, mimi hapa nasali sinagogi. Kwa hiyo hapa Jumatatu iliyopita walikuja kufanya maombi hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo moto uliouona ni maombi ambayo Ya mambo yaliyofanyika hapa, kwa hiyo kuna moto ndani yake kweli. Basi nami ipo siku nitakuja.
Tukuze Bwana Yesu. Tukuze Bwana Yesu. Tukuze. Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi. Amina. Ehe, kwa hiyo wewe unasemaje?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote anayenipigania, na ni vingi sana Mungu ananipigania, namshukuru.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hana maneno mengi sana, anashukuru. Unaambia nini washirika kabla hujaondoka? Labda una ujumbe wote. Leo Bwana amekutokea, una neno la kusema. Ehe.
Neno langu nalosema kwa kweli tumshukuru Mungu na tufuatilie sana maombi, kwa kweli yanafanya kazi.
Amen, amen, amen. Amina, wewe ni baraka sana. Makofi kwa Bwana Yesu.